Mungu anaenda kufanya jambo jema kwa ajili ya Kongo. Kongo, Rwanda, Burundi. Muda sio mwingi, muda sio mwingi, Mungu atafanya jambo jema sana kwa ajili ya mataifa haya. Hawa watu ni ndugu, hawa watu ni ndugu, ni ndugu. Kutokuelewana kwao, misuguano, vita, machafuko na vurugu mbalimbali ni kazi ya shetani, ni kazi ya shetani. Hii ni kazi ya shetani. Maandiko matakatifu anasema kwamba mwizi haji ila aibe, ila kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa yanayotokea haya katika mataifa haya ni kazi ya shetani. Ukiangalia kwa juu juu unaweza ukafikiri watu ni wabaya, ukamwona Bwana Tshisekedi kwamba ni mbaya, ukamwona Bwana Kagame kwamba ni mbaya, unaona, ukamwona rais wa Burundi kwamba ni wabaya. Juzi hapa hata Mheshimiwa Trump amejaribisha kukaa nao, kuwashauri, kuzungumza nao, lakini kwa haraka haraka unaona kama vile hawajaelewana. Pale pale wameonekana kuelewa, kukubaliana naye, lakini wakatoka kule wakalianzisha. Naona. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hii ni kazi ya shetani. Kwa muda ambayo sio mwingi, Mungu anaenda kufanya jambo sana. Mungu atafanya jambo zuri, jambo jema. Mataifa haya wanaenda kukaa pamoja, kula pamoja, kuzungumza pamoja, na ushindi unaenda kupatikana, amani inaenda kupatikana. Labda nikwambie jambo moja tu kwamba Mungu atafanyaje. Bwana anasema kwamba kuna malaika wake, kuna malaika wake ambaye Mungu atamtuma rasmi. Kuna malaika wake ambaye Mungu atamtuma rasmi katika taifa la Kongo, alafu na malaika mwingine Mungu atamtuma rasmi katika taifa la Rwanda, hata Burundi. Malaika, naposema malaika unanielewa. Kwa hali ya kawaida atamwona ni mwanadamu kama wewe kama mimi hivi, lakini kumbe ni mtu ambaye ametumwa na Bwana. Na malaika huyu atakuwa ametokea sehemu ambayo haitajulikana. Ni mtu ambaye atatokea sehemu ambayo haitajulikana. Naweza kaonekana mtu wa kawaida hivi, mtu wa kawaida naona, ambaye watu walimwona wa kawaida, watu wa kutegemea, watu watashangaa sana. Huyo mtu ataibuka katika taifa la Kongo, mtu wa kawaida sana, ambaye watu hawakumjua, hawakutegemea, hawakudhania hivyo. Ataibuka katika taifa la Kongo na atakachokuwa amekisema ni hicho hicho, kwa sababu atakuwa ametumwa na Bwana. Atakalolisema ni hilo hilo, litapata kibali, litakubaliwa na kupokelewa na watu wengi, taifa zima watakubali. Na mtu mwingine pia hali kadhalika Mungu atamtuma katika taifa la Kongo, wapi Rwanda. Na Mungu ataingiza roho wake katika marais hawa. Mungu ataingiza roho kwa Tshisekedi, Mungu ataingiza roho kwa Kagame, roho ambayo ni tofauti na jinsi walivyo leo. Mungu ataingiza roho wake. Kwa hiyo hawa watu watakapokuwa wameanza kuzungumza katika mataifa haya, basi Mungu huyu huyu atakuwa ameshazungumza na hawa marais. Naona? Na ndio maana nasema kwamba ni malaika. Mungu atazungumza na hawa marais mara moja kupitia hawa watu. Unaona? Muda sio mwingi. Muda sio mwingi. Taifa la Kongo, taifa la Burundi na taifa la Rwanda. Muda sio mwingi Mungu anakwenda kutokeza mlango mzuri sana. Unajua, hebu nikwambie, mataifa yanapokuwa yameshindwa kuelewana, machafuko kama tunavyoweza kuona, wanaohangaika ni watu wa kawaida, wananchi, mama wajawazito, watoto wadogo, walemavu, wazee. Hao ndio wanahangaika. Hao ndio wanahangaika. Unaweza kuangalia sasa wanaanza kukimbia na mizigo vichwani, wanakimbia. Unaona? Wanaacha familia zao, wanaacha nyumba zao, wanaacha majukumu yao, kazi zao. Wanahangaika. You see? Sasa wanapokuwa wamefikia hapo, hasara sio kwa taifa kama taifa.
Kwa maana ya viongozi, ni pamoja na wananchi. Unaona? Lakini habari njema ni kwamba Mungu anaenda kutokeza malaika watakaosimama. Watatokea wapi, sehemu gani sijui, lakini Bwana anasema hivyo. Wakati migogoro inaendelea hii, changamoto zinaendelea hizi, Mungu ataagiza malaika wake. Atasimama katika taifa la Kongo, atasimama katika taifa la Rwanda, na Roho Mtakatifu ataingia kwa roho kwenye mioyo ya hawa marais, kwa Kagame hata kwa Tshisekedi. Naona hatapa roho ya nyama, na hatimaye mataifa haya yanakwenda kutulia na watu wa Kongo na mataifa haya watapata amani. Kwa hiyo wenyeji wa Kongo, wenyeji wa Rwanda, wenyeji wa Burundi, kaa mkao wa kula. Mungu yuko kazini, anaenda kuwapigania. Shalom. Amen.